Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ucha Mungu ndio wasia wa watu waliopita na watu waliokuja kuchelewa. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumewahusia wale watu waliopita na nyie kumcha Mwenyezi Mungu, anittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu Muislamu, katika halaka iliyopita tulizungumzia juu ya adabu na taratibu za kumfanyia talqini mgonjwa ambaye unaimuona kwamba wakati wowote anaweza kawa anaweza kuwa ni yuko safarini, yani ile amana ya roho wakati wowote inaweza ikawa imechukuliwa. Na tukazungumza ni namna gani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuchukua roho za makafiri kuzing'oa. Tukazungumza baadhi pia ya dalili ambazo zinazoonyesha juu ya kifo kibaya, na pia bilmuqabil tukazungumza pia kwamba Mwenyezi Mungu kaapa kwa kusema wanashitati nashita. Mwenyezi Mungu kaapa kwa malaika ambao wenye kuja kuzichukua roho za Waislamu kwa upole na utaratibu. Na tukazungumza masala ya sakaratul maut kwamba ni katika hali ambayo ni ngumu, wewe hutakiwi kujiamini kwamba mimi nitafanya hivi au nitafanya hivi au nitafanya hivi siku hiyo hali itakapokuwa imekufikia. Jambo kubwa kwamba ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azithibitishe nyoyo zetu katika kuitamka kalimatu tauhid, iwe akhiri kalimat, iwe mwisho wa maneno yote ya duniani tutakayomaliza ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo pia tuliyozungumza, tulizungumzia kuhusiana na swala zima la mtu ambaye mwenye kumtembelea mgonjwa, kwa nini thawabu zake zimekuwa nyingi. Tukasema miongoni mwa hikma za thawabu zake kuwa nyingi ni kwa sababu mtu huyo tukasema ni kwa sababu mtu huyo anaweza akawa ni sababu ya kuingia katika pepo yule mgonjwa. Tukataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa akipenda sana kumtembelea Mtume, kwenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa si Muislamu, lakini wakati alipokuwa ni mgonjwa Mtume alayhi salatu wassalam akaitumia hadithi hii kwenda kumuona, kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyomtembelea yule bwana akamkuta yule kijana ni mgonjwa, alafu amekaa na baba yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia ya ghulam. Alivyomuona yule kijana akajua tayari kijana huyo yuko katika time zake za mwisho, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana tukasema kwamba akawa anamwangalia babake na huko anamwangalia Mtume. Babake baadaye akamwambia ya ghulam, ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Basi yule kijana baada ya kuambiwa hivyo na babake akawa ameitamka kalimatu tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam fabtasama, akatabasamu, wafariha, na akafurahi sana. Baada ya kufurahi sana akasema laqad najaha al-ghulam, laqad naja al-ghulam, laqad naja al-ghulam, hakika kijana ameokoka na moto, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuokoa kijana huyo na adhabu. Ndugu zangu katika imani, tumwangalia Mtume anavyofurahi pindi mtu anapokuwa ameongoka. Lakini ukiangalia tabia zetu wengi Waislamu tunakuta kwamba ziko tofauti. Mtu anapokuwa ameacha yale mambo aliyokuwa akiyafanya mabaya, basi watu wanamcheka, watu wanaona kama vile yani wanamuona mbaya. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, huyu kijana baada ya kuwa ametamka kalima tauhid, Mtume alitabasamu akafurahi.
Umeona? Na huo ndio wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika mtume kaja kutokana na nyewe wenyewe binadamu. Azizun alaihi ma anittum, Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamsononesha sana yale ambayo yanayokuhuzunisheni. Harisun alaikum, na pia mtume anapupa sana ya kuwaongoza. Bilmuminina raufur rahim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu ni mwenye upole sana, ni mpole sana na ni mtaratibu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaona mtume vile anavyotumia hadithi zake sallallahu alaihi wasallam katika kutabiki ndani ya maisha. Tumesoma ubora wa kumtembelea mgonjwa, tumeona hapa jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda kumtembelea tena mtu si Muislamu, sio Muislamu, lakini kaenda kumtembelea ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ni sunna ambayo ina thawabu nyingi, tusiiache ndugu zangu. Tutumie, ni pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameturahisishia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ambayo hakuwapa watu wengine, katupa sisi ambao ni watu wa umma huu, umma bora. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na sababu hikma ambazo zinazofanya mtu anapomtembelea mgonjwa awe analipwa thawabu nyingi. Jambo la pili asema kad yakfuru lmarid bishiddati lyasi. Umeona? Asema mtu anapokuwa ni mgonjwa, yani yeye na kukufuru kuko karibu sana na yeye, anaweza akakufuru kwa muda wowote. Yule mgonjwa ni mwepesi sana wa kukufuru yule mgonjwa, kwa sababu mwanadamu ni mwepesi sana wa kukata tamaa. Mwenyezi Mungu kaja akatuhamasisha kuhusiana na swala zima la kutokukata tamaa. Mungu anasema wala taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu ni mwepesi, anaweza kuwa, yani anaweza kukufuru kwa dakika moja kwa kupata tu maradhi ya kichwa. Pindi anaposema Mungu yana ananionea, yani watu wote ananiona mimi tu. Sasa hayo ni maneno ya kufur, ni maneno ambayo hayatakiwi, bali mwanadamu unatakiwa ukiri na ukubali wakati wowote na chochote kinachokupata basi iwe ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mgonjwa, ndugu zangu katika imani, ni mwepesi sana wa kukufuru. Sasa kwa sababu mgonjwa ni mwepesi wa kukufuru, wewe unapokwenda kumtembelea yule mgonjwa, ukaenda kwake au ukaenda hospitalini ukamkuta katika hali yake ile ya maradhi, na akawa anaongea ongea maneno ambayo unaona yana maana, yanaonyesha, yanajulisha juu ya kukata tamaa yule mgonjwa. Ukimwona katika hali ile, basi asema wewe unaweza ukawa ndio sababu ya kumuokoa katika ule ukafiri, pale ambapo utakapompa nasaha, kumwambia ndugu yangu, maradhi ni moja katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajaribu waja wake kuangalia ni yupi mwanadamu mwenye kufanya subra. Kwa hiyo inshallah usijali bwana, mbona mtu fulani naye aliugua kama hivyo hivyo akapona, kwa nini mbona muogope Mwenyezi Mungu, fanya subra. Haya maradhi yako uliyokuwa nayo inaweza kuwa ni sababu ya wewe kughufiriwa madhambi yako na kuingizwa katika pepo, kwa sharti iwapo kama utafanya subra. Hayo ni maneno ambayo yanatakiwa yatoke katika kinywa cha yule mtu ambaye anayekwenda kumwangalia mgonjwa. Sasa unapokuwa umemtoa yule mtu akaja karudi katika Uislamu, akayakumbuka makosa yake, akayajua makosa yake, akawa tayari ni mustaqim, akapandisha imani, imani yake ikawa ni ya juu, akamkubali Mwenyezi Mungu, akakubali ile qarar na hukum ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameitoa kwa yule mtu, basi ni moja katika sababu ambazo zinazomfanya mtu aweze kupata malipo makubwa, kwa sababu kamuongoza mtu kumtoa katika ukafiri na kumleta katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje sahaba, nadhani ni Muadh, asema bi an yahdi Allahu bika rajulun wahid khairun laka min humri ni'ami. Asema Mwenyezi Mungu kukuongozea, yani kumuongoza mtu kwa mikono yako wewe, kwa mikono yako wewe, kwa juhudi zako wewe, kwa da'wa zako wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza mtu kwa kupitia wewe, ni bora kwako wewe kulikoni kupata ngamia mwekundu.
Inajulikana kwamba ngamia mwekundu zilikuwa ndio mali ambazo zinazotegemewa katika kwa Waarabu, na ndio maana Mtume s.a.w akapigia mfano kitu ambacho watu wote watakielewa, kwamba Mwenyezi Mungu kumuongoza mtu kwa kupitia mikono yako wewe ni bora kwako wewe kuliko ni ngamia mwekundu. Sasa kwa nini sasa huyu aliyekwenda kumtembelea mgonjwa alipo thawabu nyingi? Kwa sababu yeye huyu bwana huyu amekuwa ni sababu ya kumtoa yule mgonjwa ndani ya ukafiri na kumleta katika Uislamu. Ndio maana Uislamu umehamasisha sana swala la kumtembelea mgonjwa. Na fursa kama hizi, ndugu zangu katika imani, yani kwa sababu ndio ni sehemu nyeti kabisa kuzikumbusha, ni nafasi ambazo makafiri mara nyingi wanazitumia. Na kwa masikitiko makubwa sisi tumelala, tumejifunika shuka, baadaye tunalalamika kwa kusema Waislamu sisi tuko nyuma, Waislamu tuko hivi, Waislamu tuko hivi, na wakati ni mambo ambayo tunayosababisha ni sisi wenyewe. Naam ndugu yangu, ni sisi wenyewe kabisa, kwa sababu makafiri kwa kila siku asubuhi ndani ya mahospitali makubwa makubwa unaona kuna hamla, kuna kundi la watu wanakwenda wanazunguka wodi baada ya wodi nyingine, Bwana awe nawe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu sijui afanye nini, muamini Yesu utapona, muamini sijui nani. Wanatoa vijibiskuti biskuti, maji, machungwa. Basi wewe unafikiria kwamba mgonjwa huyu iwapo kama hakupata inaya ya Kiislamu baada ya kupona atauthamini Uislamu? Na wakati wale watu wanaokwenda kumtembelea ni watu ambao hajawahi kuwaona. Bimaana na wewe una nafasi ya kwenda kumtembelea yule mgonjwa, una nafasi ya kwenda kumsalimia mgonjwa, una nafasi ya kwenda kumlewaza yule mgonjwa, lakini waliokwenda walikwenda msalaba. Msalaba umefika pale, ukamwambia muamini Yesu utapona, wakamwambia fumba macho tukuombee, wakashika kichwa chake. Kesho pia wameamkia pale, kesho kutwa wanaamkia pale, wanampa misaada, wananunua dawa, wananunua vyakula. Wewe unafikiri mtu huyo atashindwa kuritadi bwana? Na sisi tumekaa na familia zetu, my family bwana, my family, my business, kama ndio business, kama ndio vitu gani. Umekaa na familia yako wewe na dunia, dunia na wewe, na wakati haukuumbwa wewe kwa ajili ya hiyo dunia. Wewe unafikiri huyu mtu atashindwa kuritadi? Na wameritadi wengi, ndugu zangu katika imani, watu wengi wameritadi, wameritadishwa katika hii fursa. Ni fursa muhimu sana kwa wao wanayoitumia kwa ajili ya kuwaritadisha Waislamu. Sasa ndugu yangu katika imani, ewe Muislamu ambaye unaitwa Muhammad, unaitwa Suleiman, unaitwa Aisha, unaitwa Fatima, hebu amka. Makafiri njia hizi wanazitumia kuwapoteza Waislamu, kuwaritadisha Waislamu kwa vijizawadi zawadi, vijinguo nguo. Sisi tumelala tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, katika mahospitali kuna mengi, kuna mengi wallahi, kuna mengi. Waislamu wanakufuru kwa sababu tu ya machungwa, wananunuliwa machungwa, wanapewa. Wallah, kwa sababu sisi wenyewe ambao tunatakiwa tuwalewaze Waislamu kwa thawabu zilizotajwa katika hadithi hatutaki sisi. Twende tuwatembelee wagonjwa, twende tukawasaidie, twende tukawatoe katika ukafiri. Mgonjwa huyu aliyekata tamaa, kama hakuwa kafiri basi atakuwa, kama hakuwa kafiri kwa kukufuru kwamba Mwenyezi Mungu ananionea, Mwenyezi Mungu mimi kila siku ndo mwenye matatizo, basi atakuja askofu kuja kumritadisha, kumvisha msalaba. Baadaye useme, usimame kwenye mimbar, usimame uzungumze, uandike kwenye mainternet, Uislamu dini ya kweli, Uislamu dini ya huruma, Uislamu dini ya kusameheana, Uislamu dini ya kusaidiana. Wallahi utakuwa ni uongo, utakuwa wewe ni muongo. Kama ni dini ya kusaidiana, yeye atakuelewa vipi huyu mtu ana matatizo, anaumwa, umekuja msalaba ukamsaidia, ukafanya kila kitu, na wewe umelala na mke wako na watoto wako na nyumba yako na mali zako. Ndugu zangu katika imani, ifikie kipindi sasa tuamke. Mwenyezi Mungu kamwandalia thawabu nyingi mtu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwandalia mengi mengi yule mtu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa. Thawabu hizi zote tumezifunika, tumefunika, wala hazipo, zimefifia kabisa. Sasa watu wengine ndio wanakwenda wanafaidika, wanakwenda wanawaritadisha watu, wanawapeleka kanisani, wanafanya mambo ya ajabu kabisa. Alafu sisi tumelala, bado tunasema sisi tunanusuru Uislamu. Tunanusuru Uislamu vipi? Na wallahi Waislamu kama hatutaamka tutazidi kukanyagwa na viatu siku zote mpaka tunakufa, alafu tutakwenda kujibu majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Amana aliyotupa Mwenyezi Mungu ya Uislamu tumeitumia vipi? Naam. Wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza Uislamu wetu sisi tumeutumia vipi, na atatuingiza motoni. Kwa sababu ibada kama hizi hazikuwekwa ni sheria isipokuwa kwa ajili ya maslahi ya wale wagonjwa walioko mle ndani mahospitalini. Mtu ni mgonjwa hawezi kunyanyua kichwa, mtu ni mgonjwa hawezi kufanya kazi, mtu ni mgonjwa hawezi kutafuta chakula. Anatakiwa mtu aje amsaidie, anakuja msalaba anamsaidia. Wewe umekaa na familia yako unakula vinono, hujui hali za Waislamu. Sasa wewe ni Muislamu gani? Ndio dini inavyotaka hivyo. Ndugu yangu katika imani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Wallahi tumuogope Mwenyezi Mungu. Masala yanaumiza. Nenda hospitali zote, uliza watu wote ambao wameshawahi kulazwa mahospitalini. Kila siku asubuhi lazima Biblia ipite, muamini Yesu uokoke, muamini Yesu upone. Sasa sisi tuko wapi? Mtume anasema man ada maridhan au zaran akhan lahu fillah nadahu munadiyani tibta wataba mamshak watabawata min aljannati manzila. Yoyote mwenye kumtembelea mgonjwa ama ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi malaika wanamuita, umekuwa mzuri, umefanikiwa, umefaulu na umejengewa nyumba peponi. Unafikiri malipo haya ni ya hivi hivi tu? Ndugu yangu katika imani, mtu mwenye kumtembelea mgonjwa ameandaliwa thawabu nyingi, lakini thawabu hizo sio kwamba ni kujipatia tu. Kwa sababu mtu unaweza ukaenda ukamkuta mgonjwa katika hali kama hiyo tuliyoisema, ukawa wewe ndio sababu, ukawa umeokoa maisha yake. Kama angekufa, angekufa akiwa ni kafiri. Na kama angekuwa hai, na kama akipona, anapona akiwa na mtizamo mchafu wa Uislamu. Anapona akiwa na fikra ambazo sio nzuri, hali ya kuwa zamani alikuwa ni Muislamu mzuri. Naam, kwa sababu inna shaitana yajri min ibn adama majra dam, hakika shaitani anapita kwa mwanadamu mpaka sehemu ambayo inayopita damu, na mwanadamu ni dhaifu, shaitani ana uwezo wa kumchezea. Sasa mwanadamu anatakiwa akumbushwe kila siku, akumbushwe kila siku, lakini sio aachwe tu. Ndugu zangu katika iman, unapomrejesha mtu katika Uislamu baada ya kuwa alikuwa amekata tamaa, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu anavyokulipa, anakulipa pepo, malaika 70,000 wanakuombea dua. Thawabu zote hizi hazipatikani hivi hivi. Thawabu hizi ndugu zangu hazipatikani hivi hivi, ni thawabu ambazo zinataka juhudi. Jambo lingine la tatu miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanya mtu mgonjwa, mtu anapokwenda kumtembelea ndugu yake mgonjwa apate thawabu nyingi hizi ambazo tulizozisema, maarifatu hali, yani ni mtu kwenda kujua hali ya yule mgonjwa, kujua hali ya mgonjwa, kwa sababu mtu anapokuwa yuko hospitalini anahangaishwa na vitu vingi. Kwanza maradhi yake aliyokuwa nayo, sio anaelewa vizuri. Kwanza kabisa anahangaishwa na maradhi aliyokuwa nayo. Jambo la pili, anahangaishwa na njaa aliyokuwa nayo. Jambo la tatu, anahangaishwa na umaskini aliyokuwa nao. Sasa hivi vyote vitatu ni msiba. Vitu vyote hivi vitatu kwa mgonjwa Ni msiba ndugu yangu katika imani. Sasa hivi vitu vitatu kama ni msiba na ni shida na ni mashaka kwa mgonjwa, anatakiwa apatikane mtu wa kuweza kumsaidia. Sasa mgonjwa yuko na mama yake, yuko na baba yake, masaa yote wako hospitalini. Huyo mtu wa kumsaidia atatoka wapi? Na dawa zinauzwa, huyo mtu wa kumnunulia dawa atatoka wapi? Hapo ndio masala yanakuja kuwa ni magumu, kwa sababu wanachuoni wa ilmu lijtimai wanasema jubilat alqulub ala alhubbi man ahsana ilayhi, nyoyo zimeumbwa juu ya kumpenda mtu ambaye mwenye kuzifanyia wema. Sasa mtu katika hizo dhurufu ngumu, kwanza ana maradhi, pili baada ya kuwa na maradhi, pili ni maskini hana chochote, tatu ana njaa. Hivi vyote vitatu ni vitu ambavyo ni mtihani mkubwa. Anatakiwa apatikane mtu wa kumsaidia. Je, nani atakayemsaidia huyo mgonjwa? Na hivi ninavyozungumza, ujue hapo ulipo na kuniangalia na kunisikiliza vizuri, ujue mahospitalini watu wa aina hiyo wapo wengi sana. Tuseme ni asilimia karibia 70% walioko katika mahospitalini ni maskini, kwa sababu tawakafu min alamal, ma indahum wadhaif, hawana kazi, hawana biashara, hawana chochote, ugonjwa umewashika, wako ndani. Sasa mtu kwanza ana hamu, ana masononeko kwamba afya yake sio sahihi, afya yake ni dhaifu, ni mgonjwa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, mbali na ugonjwa, mtu anafikiria huu ugonjwa natakiwa mimi ninunue dawa ili niweze kujitibisha. Baada ya kununua dawa ndio nipone, na hana pesa za kununua dawa. Majirani wote wamemkimbia, ndugu zake wote wamemkimbia, wale aliokuwa akiwategemea rafiki zake wote wamemkimbia, na anahitajika apate dawa apate pesa za kununua dawa ili aweze kupona. Hayo ni masala ya pili. Swala la tatu, anasumbuliwa na njaa, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuishi bila kula. Kitanda alichokilalia anatakiwa alipe. Dawa, daktari akija kwake sindano inaandikwa, anatakiwa alipe. Wakati huo huo daktari anamwambia unatakiwa dawa hizi ukizitumia uwe umeshiba, na yeye wakati huo hana pesa za kutumia ili aweze kununua chakula, anunue dawa, anunue na chakula, hawezi. Na ukiangalia ni kweli hawezi, ni mgonjwa tayari, amelazwa hospitalini. Sasa zile thawabu za kumtembelea mgonjwa zinakuja hapa, kwamba wewe unapofika ndio fatih, ndio nusra kwa mgonjwa yule, kwamba amepata mtu wa kumsaidia. Haya, kama hukwenda, si atakufa vibaya huyu? Nani atakayemsaidia huyo? Ina maana yoyote atakayetokea mbele yake ni haki yake, yuko tayari afanye chochote, lakini bora apone na matatizo aliyokuwa naye, apone na maradhi, apate dawa, apate chakula. Nani atakayemsaidia Muislamu kama sio wewe Muislamu ambaye ulioko nyumbani? Ewe ndugu yangu katika imani, sijui unanipata vizuri, sijui unanielewa, Lakini na matumaini kuwa unanielewa kwamba haya majumba yetu tunayojificha humu ndani humu, unakula vinono mwenyewe, unakula vyakula vizuri, unakula sijui nini, unaenjoy maisha, unatanua. Fahamu ya kwamba kuna watu hospitalini wanalitadishwa. Hilo ndio kubwa ambalo unatakiwa ulijue. John akienda kule hospitalini, askofu akienda kule, Matias akienda kule, anamkuta mgonjwa yuko katika hali hiyo. Anamkuta mgonjwa kwanza ni mgonjwa, alafu pili anamkuta ni mtu ambaye anahitaji dawa. Jambo la tatu anakuta ni mtu anakaribia kufa na njaa.
Wallah. Mbali na hapo ana madeni, kitanda alichokilalia kinatakiwa kilipwe, haondoki mtu mpaka alipe. Sasa John akiingia pale na askofu pale na Matias kama na nani na nani, muamini Yesu, akakwambia muamini Yesu upate kuokoka, atashindwa kufanya hivyo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi msiba ndugu zangu. Basi watu wengi wanaritadi hivyo. Ukiona Uislamu watu wote wanaukataa Uislamu, watu wamebaki ni majina tu, basi ni kwa sababu hiyo. Hatuna umoja, hatuna moyo wa kusaidizana ndugu zangu. Hatusaidizani, hatujuliani hali. Mtu kama huyo anahitaji Waislamu waende wamsaidie. Wewe ukitaka kujua, wewe nenda tu siku moja ugawe machungwa, hata mtu yuko vipi atachukua chungwa, anahitaji. Sasa likija kanisa likamnunulia dawa, linakuja kanisa linamlipia hospitalini, linakuja kanisa kila siku msosi mzuri, huyu atashindwa kuritadi? Jubilat alqulub ala alhubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa kumpenda mtu mwenye kuzifanyia wema. Sisi Waislamu tuko wapi? Tumekosa nini sisi? Kazi ni kujazana kwenye matv kuangalia mipira tu, hatujui hali za Waislamu. Watu wanakuangalia matamthilia tu, hatujui hali za Waislamu. Watu wanaangalia mamuvu na ni Waislamu, hatujui hali za Waislamu. Tutamwambia nini sisi Mwenyezi Mungu? Katunyima nini Mungu? Bila aksi unakuta watu wenye kumiliki mapesa na mabilioni ni Waislamu, lakini hawako tayari kunusuru Uislamu wala kuangalia ndugu zao. Tuishi tukijua kwamba haya ni masulia na Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache tufikie hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na imani thabit na tuwe na moyo wa kuwasaidia ndugu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na aturuzuku kuifuata, na atuonyeshe batili na aturuzuku kuiacha. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.